Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa Netanyahu hataki chochote vyovyote pungufu ya mtindo wa Libya kwa Irani. Chanzo kilisema hiyo ina maana kwamba Irani isambaratishe kikamilifu vifaa vyake vya nyuklia na makombora chini ya uangalizi mkali na kukataa kurutubisha urani kwenye ardhi yake hata kwa mahitaji ya kiraia. Yaani hata ile haki ya msingi ya Irani ambayo inatambuliwa na mkataba wa Geneva iondoke, hawezi kurutubisha urani yoyote. Ndio takwa la Israel nataka, lakini Israel hawezi kulitekeleza ile takwa bila ya usaidizi wa nani? Wa baba yake Marekani. Kwa hiyo ndio hapo wanapovutana kati ya Trump na Netanyahu. Sasa Israeli haitaki si diplomasia bali mabadiliko ya utawala. Maafisa wa magharibi wa kieneo wamesema, na Netanyahu anajua anahitaji angalau mwanga, green light kutoka kwa Marekani, yani ikulu ya White House itoe green light. Ikiwa sio kuungwa mkono moja kwa moja, basi kutekeleza operation zaidi ikiwa Irani itakataa kuachilia matamanio yake ya nyuklia, walisema. Nimekusomea kiasi, hii makala ni ndefu. Umeelewa hicho kitu? Kuna mvutano mkali kati ya Trump na Israeli, kati ya Trump na Netanyahu. Tunaendaje kutoka hapa? Kwa sababu wanafahamu kuwa walizungumza siasa, sasa wanazungumza uhalisia. Ndio maana wameitana kwenye meza, njoo tuzungumze uhalisia. Uhalisia uliopo ni kuwa nyuklia zipo, hatujaathiri, wale teknolojia wanazo, urani wanazo, hawa wanarudi tena, tunafanyaje? Kwa hiyo Marekani anamwambia no, hapa cha msingi ni kwa nini vita ina madhara, mimi nabeba mzigo mkubwa sana, wewe hubebi chochote, gharama ya vita naibeba mimi, walipa kodi wangu ndio wanalipa. Marekani anajenga bezi kubwa kule Israeli ambayo ana repair na anajenga. Kuna ujenzi wa bezi ambayo thamani yake ni karibu 1.5 billion, yes, 1.5 billion dollar. Nilisoma hii taarifa sehemu, nataka niangalie nione hii taarifa. Inasema hivi, hii taarifa inasema Marekani inasimamia mpango mkubwa wa ujenzi wa kijeshi nchini Israeli, miradi yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.5 iliyofadhiliwa na misaada ya Marekani. Hii taarifa iliandikwa na gazeti la Haaretz ikitoa mfano hati mpya kutoka jeshi la uhandisi la Marekani. Mpango huo mkubwa wa miundombinu unajumuisha ujenzi wa njia za ndege ambazo ziliharibiwa kiasi kikubwa na Irani, vituo vya helikopta zile za juu, zile za vituo vya juu vile vya helikopta, hifadhi kubwa ya kuhifadhi silaha zikiwemo risasi, vituo vya amri vya kuamrisha, makao makuu mapya ya kitengo cha makomando wanamaji wasomi wa Israel Shayetet 13. Mradi huo unafadhiliwa kupitia usaidizi wa kijeshi uliotolewa chini ya masharti ya mfuko wa msaada wa kila mwaka wa dola 3.8 uliokubaliwa mwanzo mwa 2016 na rais wa zamani Barack Obama. Israeli inapokea 3.8 bilioni anyo, yani kila mwaka inapokea 3.8 bilioni. Sasa huu mradi ndio fedha hizi, baadhi ya hizi fedha Marekani ndio anapeleka kwenye ujenzi. Sasa Haaretz yenyewe iliripoti hii taarifa kwa Marekani anakwenda kwenye hili. Sasa wakati huo Marekani anafanya ufadhili huu ndani ya nchi yake, raia wanaumia kisawasawa, kwa sababu unafahamu raia wa Marekani, Marekani ina homeless wa kutosha, licha kuwa ukiangalia GDP yake per capita ukigawa inakwenda karibu 89,000. Umeelewa lile pato la jumla la nchi ukichukua na idadi ya raia ukiligawa linakuja zaidi ya 89,000 wa Marekani. Inaonekana kuwa ni pato kubwa sana la raia wa kawaida. Kiuhalisia raia wa Marekani ni matajiri, lakini kuna umaskini uliovuka mipaka, kwa sababu tathmini ya mwezi wa tatu ilikuwa inataja homeless waliopo mtaani ambao wamehesabika walikuwa ni zaidi ya milioni 1. Wanasema haujachukua namba ya homeless ambao wanaishi kwa marafiki, yani hujachukua namba ya wale wanalala kwenye magari, yani umechukua tu wale umewakuta mtaani kuwa hana nyumba hana lolote anaishi, walikuwa milioni 1 kwenda mbele. Sasa mabilioni ya fedha ya taxpayer yanakwenda kufadhili vurugu na vita zinazoendelea Israeli, huku raia wa Marekani wakiendelea kuungua na kuumia bila kupata chochote. Sasa kilichopo ni hicho kati ya mzozo huu. Nataka kukuambia kitu kimoja kuwa Kuna taarifa moja naona mmenizungushia zungushia, mmenisemesha kuwa kama Trump alikuwa ametishia kuishambulia China na Moscow. Nadhani mmenitembelezea hiyo taarifa. Ya, hiyo taarifa iliandikwa na vyombo vya habari. Nadhani imekuwa taarifa imezunguka sana kwenye vyombo vya habari leo na jana, na ni taarifa ambayo inanukuu inasema kuwa sauti hizo zilisikika Trump, ilikuwa ni 2024, ilikuwa bado hajarudi madarakani hapa katika kipindi hiki cha pili. Akawa anazungumza anasema kuwa alikuwa amewatishia kina Putin na mwenzake Xi Jinping kuwa Xi Jinping alikuwa anasema nitaichukua Taiwan, akamwambia kuchukua Taiwan nitaipiga Beijing. Lakini akamwambia Moscow akamwambia Putin nitapiga Moscow. Kuna kitu kimoja ambacho bado Marekani nadhani licha ya kuwa yeye ni full power, Marekani ina jeshi imara sana na ni ina jeshi kubwa sana na ni imara lenye uwezo wa hali ya juu sana, lakini limekuzwa zaidi na uwezo wa maandishi kama ilivyokuwa masuala ya Uingereza, masuala mengine. Yani kama Israeli alivyokuzwa kupitia vyombo vya habari na mitandao, na jeshi la Marekani limekuzwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu hakuna majaribio yoyote ya Marekani katika vita ya kisasa ambayo anaonekana yuko bora kuzidi wengine, licha ya kuwa anaweza kuwa bora sana, lakini uhalisia hakuna nchi hatari zaidi kijeshi hivi sasa duniani kuzidi Uchina. China licha ya kuwa inatajwa kwenye renki kuwa ni jeshi la tatu duniani nyuma ya Marekani na Urusi, lakini hakuna nchi inaweza ikawa ni hatari zaidi kwa sasa, kwa teknolojia, kwa kila kitu, kwa sababu China ina uwezo wa kufanya mambo yake kimya kimya bila kuchunguliwa, bila kamera za IAEA wala NPT kuwafuatilia. Sasa teknolojia ya China ilipo, hebu watazame wa China maendeleo yao ya kawaida yalivyo, halafu fikiria kuwa kwenye kijeshi wamefika kiwango gani, kwa sababu wanafahamu kuwa Marekani anawawazia siku zote kuwa wao watakuwa target. Sasa wamejilinda naye kwa kiwango gani? Ndio ufahamu kuwa China wanaweza kuwa wanajeshi bora zaidi na imara zaidi kuliko unavyofikiria. Na Marekani isibaki kujidanganya kuwa I'm super power. Ilikuwa 1970, 60, 80s na hapo, lakini dunia imekuwa na mabadiliko makubwa makubwa ya kiteknolojia na uwezo, kwa sababu hili limethibitishwa. Kipimo cha Marekani chote kiko Israeli, kwa sababu hakuna kitu ambacho Marekani hajakipeleka Israeli, hakuna usaidizi ambao Marekani hajampa Israeli, hakuna uwezo wowote wa kujilinda na kushambulia ambao Marekani hajaupeleka kwa Israeli. Lakini nini kinatokea? Tunakiona kinachotokea wanapokabiliana na nchi zenye super power. Yani unakuta nchi super power, yani unakuta nchi yenye power kama Iran. Juzi tumeona kuwa hata uwezo wa mifumo ya ulinzi wa Marekani ya THAAD na Patriot ilifeli, imeshindwa kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wakati Marekani asijilazimishe kujionyesha kama yeye ni mkubwa sana na yeye ni super power kweli kweli, lakini asisahau wenzake wana uwezo wa hali ya juu kuliko anavyofikiria. Naomba nimalizie na hili la mahakama ya Ulaya, mahakama ya EU ngoja nikusomee hii taarifa alafu uangalie unafiki wa ulimwengu ulivyo. Mahakama Kuu ya Haki za Ulaya inasema Urusi ilivunja sheria za kimataifa nchini Ukraini. Majaji wanasema kuwa Urusi ndio iliyohusika kudungua ndege ya Malaysia Airlines Flight 17 mwaka 2014 na kusababisha vifo vya watu 298. Watu ambao hamkuwepo kipindi hicho au mlikuwa hamjaanza kufuatilia siasa hiyo, ndege hiyo ya Malaysia iliangushwa 2014 wakati kwenye mzozo wa Crimea, wakati wa Barack Obama. Huu mzozo ndio ulisababisha, inatajwa kuwa kombora lilifyatuliwa na washirika wa Urusi mashariki mwa Ukraine, kwa sababu lile kombora liliruka kutokea mashariki mwa Ukraine. Na ndio maana huwa ninawaambia vita haikuanza 2022. Kuna watu wanadhani vita ya Urusi na Ukraine ilianza 2022. Toka 2014 wakati Urusi ilivyoichukua Crimea, Urusi ilianza kupeleka silaha kwa makundi yenye kutaka kujitenga ya Luhansk na Donetsk kule mashariki. Kwa hiyo tayari serikali ya Ukraine ilikuwa ikipigana vita miaka 8 kabla ya vita kamili kule mashariki. Sasa kule mashariki walikuwa wanapigana vita Luhansk, Donetsk na huko maeneo mengine ya Zaporizhia walikuwa wanapigana vita. Hii ndege ya Malaysia ilikuwa inaruka kutoka Amsterdam kwenda Malaysia, ikadunguliwa ikiwa na abiria 298. Sasa mahakama ya haki inasema, mahakama ya Ulaya ya haki inasema Urusi, mahakama ya juu ya haki ya binadamu barani Ulaya imesema kuwa Urusi ilikiuka sheria za kimataifa nchini Ukraine, ikiwa mara ya kwanza kwa mahakama ya kimataifa kuiona Moscow ikihusika na ukiukaji wa haki za binadamu tangu uvamizi wa 2022. Majaji katika mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu pia waliamua kusema kwamba Jumatano Urusi ndio ilihusika na kudunguliwa kwa ndege ya Malaysian Airlines Flight 17 MH17 Mara ya kwanza Moscow inatajwa na mahakama ya kimataifa kuwa ilihusika na mkasa huo wa 2014 ulioua watu 298 kwa sababu ndege ilipotea kabisa. Majaji katika mahakama ya Strasbourg wanatoa uamuzi kuhusu kesi nne zilizotolewa na Ukraini na Uholanzi dhidi ya Urusi zinazojumuisha madai mengi ya ukiukaji wa haki za binadamu kuhusiana na mzozo huo, ikiwa pamoja na kudunguliwa kwa MH17, utekaji nyara wa watoto wa Ukraini. Sasa nataka kuichallenge hii mahakama kwa sababu kuna kesi moja imewasilishwa. Ngoja nione hii kesi iliyowasilishwa, imewasilishwa na kwenye hiyo mahakama, tuone kundi la mawakili wa Israeli. Acha hii ya Israeli kwanza, sitaki hata kwanza hii ya Israeli, ngoja ni naitaka ile ya Hispania. Mahakama ya Uhispania imefungua uchunguzi wa jinai dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa mambo ya nje Gideon Saar na maafisa kadhaa wakuu wa kijeshi juu ya madai ya kuhusika katika uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu unaohusishwa na shambulio la meli ya misaada ya kibinadamu Madeleine mwezi uliopita, mwezi Juni. Mwanachama na mwanasheria wa bunge la Ulaya Jaume Asens alitangaza Jumanne kupitia jukwaa la X kwamba alikuwa amewasilisha malalamiko ya kisheria katika mahakama ya kitaifa ya Uhispania kwa niaba ya mwanaharakati wa Uhispania Sergio Toribio na kamati ya mshikamano na sababu za Kiarabu. Asens alithibitisha kwamba mahakama ya kitaifa imeanzisha kesi dhidi ya Netanyahu na Gideon Saar na maafisa wakuu wa jeshi la Israel kuhusiana na shambulio la Madeleine ambalo lilikuwa limebeba misaada ya kibinadamu hadi ukanda wa Gaza uliozingirwa. Alisema uamuzi wa mahakama unamaanisha kuwa shambulio dhidi ya Madeleine ni uhalifu, akiongeza kuwa uchunguzi utachunguza matumizi ya ndege zisizo na rubani, gesi ya kutoa machozi na kuzuiliwa kinyume cha sheria wanaharakati 12 waliokuwa kwenye meli hiyo. Hii ni mahakama tofauti ya Hispania, lakini tayari kuna kesi nyingine imewasilishwa Hispania. Ngoja tusubiri majibu yao. Mahakama ya Haki ya Ulaya ni mahakama ambayo ina double standard za ajabu kabisa. Mahakama hii, uhalifu wote wa Israeli no. Hapa kwenye hii kesi anahusishwa Urusi kwa kuhamisha watoto wa Ukraini, kuteka watoto wa Ukraini. Kesi dhidi ya Israeli kuuawa watoto, lakini sio kesi. Hapa kuna kesi. Umeelewa ulimwengu ulivyo?
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.